One Day Yes TV Online. Sisi.
Mambo vipi ndugu mtazamaji, tunajua siku yangu mengi binti Madigi taka ni Allen Henry Migala kwenye makamera director Sake bwana. Leo niko na mpiga picha maarufu hapa kwetu Nyarugusu, anaitwa Mpenzi, na hapa anakuja naye story. Kaa chonjo sana kusikia atakachotuambia. Brother, mambo vipi?
Safi bro.
Hapo kama
Kabisa.
familia anasemaje?
Poa kabisa.
Unyama kabisa.
Nyama fresh.
Nakuona umepoa kaka.
Nipo bro.
Yes, labda maeneo yanakuja kufuatilia kitu gani?
Ah, nilikuwa nimekuja kumwangalia mtu fulani hapa. Nishaongea naye, tushajikata.
Yeah. Oh, shamaliza kabisa mchepuko ya kukupata.
Eh.
Yaani kama ndo hivyo.
Yeah.
Labda tungetamani kujua lifestyle yako kwa siku ya leo. Labda una mke,
Yeah, nina mke, nina mke.
una michepuko ngapi?
Ah, mimi sinaga mchepuko.
Hakuna mchepuko.
Eh, mimi mke tu ndo ninaye basi.
Yeye unajiheshimu.
Eh.
Labda twende kwenye upande wa kazi yako. Kazi yako ulianza mwaka gani?
Sasa hivi nina almost miaka inaweza kuwa 5 hivi.
Yeah.
Miaka 5, maana mitano. Nilianzaga 2019.
Yeah.
Nani naelekea kwenye miaka 6 Kutoka nianze hii kazi ya project ya hizi nani production.
2016. Yes.
Yeah.
Tungetamani kujua mwalimu wako aliyofundishaga kazi ya kupiga picha.
Mimi sikuwahi kuwa na mwalimu wala sinaga
Yeah.
Hajakuwa na mwalimu.
mwalimu na unajua masuala ya tutorials hizi, unaingia YouTube nini,
Na mimi naweza nikajibu hiyo.
Yeah.
Wewe unasema
unaandika vinakuja, unafuatilia.
mtu mkubwa anaweza sema kama mwalimu.
Ila unaweza kukumbuka mtu wa kwanza kumpiga picha alikuwa nani?
Nakumbuka mtu wa kwanza kumshika picha walikuwa ni washikaji zangu, yani marafiki zangu nini, nilikuwa na kamera yangu fulani hivi nilikuwa naunganishaga na betri, naweka hizi nani betri alafu naunganisha na betri ya simu, kamera ambayo inawaka.
Aisee, unyama.
Eh, kitambo sana hiyo.
Lakini sasa hivi mambo yako poa kabisa.
Eh, tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu ya.
Yeah. Labda tungetamani kujua mpaka sasa una vitu vingapi ambavyo ushavipata kutokana na kupiga picha au faida.
Ah, kama vile mafanikio.
Yeah.
Ah, tuseme ni sio mafanikio ambayo tunaweza tukajiproud mbele za watu. Yaani ni vitu tu vya kunisaidia. Yaani kile kidogo kidogo tu ni vya kutosha na rizika ya vitu kama hivyo.
Yaani kidogo kidogo.
Eh,
Ila sio vitu vikubwa, kwa mfano boda nini.
na boda. Lakini uwezo wa kununua boda ningenunuaga, sema tu si unajua mipango ni mingi.
Yeah.
Tunatumia hela kwa akili ya vitu kama hivyo.
Yeah, kwa akili.
Yeah.
Labda tungetamani kujua ni msanii gani ambaye ushawahi kumpiga picha hapo ni msumbufu sana.
Wasanii ambao hakunaga msumbufu. Wenyewe si wanalinda brandi zao, hawezi wakanisumbua mama, labda naweza nikawatangazia bana msanii fulani anazingua ukimshika picha. Ila yaani nikiwashikaga picha tu ni amani, mauro kabisa.
Ila ushawahi kumpiga msanii gani?
Nakumbuka Avi, Folo, ni wengi. Huyu mwingine wa nani? Ah, majina amenipotea.
Gani?
Hao wa
Se,
nimesahau, ila ni wengi sana.
ila ni wengi kabisa.
Mpaka niwe nakumbuka moja moja.
Ila ushawahi kupiga picha kabisa wasanii wakubwa wakubwa hapo Nyarugusu Camp.
Yeah.
Labda tunatamani kujua changamoto ya kazi yako ya kupiga picha huwa inatokea wapi?
Changamoto kubwa sana mi ambayo naweza nikasema au nikalaumu ni sana sana upande nani, kipindi cha mvua. Unajua unakuta mshapanga ramani ya kupiga picha, mvua inanyesha sana, unakuta tope hivyo, unasema ah, cancel bwana, tope imezingua hivyo, lakini mambo mengine tu yako vizuri, tunashukuru Mungu
Yeah. Yeah. Hiyo ndio changamoto unaipitia kabisa kutokana na na kwa watu mpaka sasa natamani kujua bei ya picha unaopigaga wewe.
sana sana. Picha tu na bei ya picha inajulikana, picha moja ni buku, ya ndo tunavyoweka.
Picha moja buku. Na ukitaka kupata kutafutia wapi sasa?
Labda tu niwatajie namba zangu na nyumbani mi nakaa Penge, maeneo ya Kagera Kagera.
Yeah.
Ila namba ni 0752 33 82 45.
Yes. Ila tunatamani kujua kufahamu mshawahi kufundisha wanafunzi wangapi?
Tukisema kufundisha, sijawahi kufundisha, ila nishawahi kuelekeza baadhi ya vitu tu watu fulani kama Asti,
Yeah.
nani mwingine na wengine wengine tu ambao wanakujaga bwana, nataka tu nielekeze kitu fulani na namuonyesha hivyo vitu kama hivyo.
Na Asti pia umemuelekeza na yuko kwenye list ya walioelekeza.
Yeah. Yeah. Na ndo mtu ambaye kabisa nakuwaga namkubali sana na ndo mtu wangu ambaye ndio hivyo.
Labda kwenye picha yako natamani kuwa yani uwe kama mpiga picha nani maarufu hapa kwetu Tanzania.
Yaani mimi siku moja natamani hata niwe na nipige picha, niwe na ofisi kubwa na niache, niweke watu pale, yani kama ofisi niajiri watu, mimi niwe bosi, wenyewe wapige kazi hivyo tu tusaidiane riziki, si unajua.
Uwe boss. Yes.
Yeah, vitu kama hivyo.
Napo kwenye hatua gani sasa mpaka sasa?
Bado si unajua mtu ukiwa unafanya kazi kama kujitegemea au kila kitu unachokifanya unaweka nguvu mwenyewe.
Yeah.
Sasa hivyo inaomba sana kufika sana sana, nasema hivyo kutokana na wengine, unakuta kama anataka kuanza kazi ya nani ya kupiga picha, unakuta tu ni anapiga simu, anko mimi nakosa kamera, inakuja. Kuna mwingine akisema mjomba mimi kompyuta inakuja.
Yeah. Yes.
Lakini sasa sisi, mimi yani kwa upande wangu kila kitu na nakitengenezaga mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Kama ni kompyuta nanunua na hela yangu, kama ni kamera ni hela yangu. Kwa
Yeah.
ina bado ila tunaelekea hivyo.
Ila wanaelekea kazi iko vizuri mpaka sasa kabisa. Labda una neno gani kwa mashabiki zako unaowapiga picha?
Mimi nitawaambia wazidi kuweka oda tu, maana bila wao nitakufa na njaa. Wao ndo wanasababisha mimi nakula.
Yeah.
Hivyo yani.
Tena tungetamani neno moja kwa mashabiki wa One Day Yes TV.
Mimi nachoomba tu wa subscribe channel na wazidi kusupport TV yetu, tuje tufike mbali, vitu kama hivyo.
Yeah. Yes. Asante sana kwa mtazamaji wa TV Online, nilikuwa na mtangazaji wako Jimmy Prince, nataka niite Allen the King. Niangalia kwenye kamera director Sake. Kama first time fanya kusubscribe na comment kwa kwanza kupata taarifa zetu. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.